Hiyo game imemalizika, watu wanasema goli la kubebwa bwana, vipi?
Hakuna goli la kubeba kwa sababu dakika ziliongezwa 8. Nadhani watoto waliona dakika 8. Baada ya hapo yule Kamisa akaongeza dakika 6. Akabadilisha baada ya 8 akaweka 6. Lakini kwa referees hakuona kwamba kule kumebadilishwa imewekwa dakika 6. Yeye aliona kabisa kwamba ishawekwa dakika 8 na washawasiliana. Yeye akajua kabisa mpira umenini umeongezwa dakika 8. Kwa hiyo sasa mpira umechezwa mpaka dakika 98 hapa. Ndio goli limeingia, kwa hiyo hakuna wasiwasi wowote. Alafu kitu chengine, hawa Singida Fountain Gate walikuwa wanapoteza sana mida, ambapo dakika zimeongezwa lakini anapoteza mida kila saa, analala anafanya hivi, lakini hakujua kwamba Simba target yao kufanyaje, wanasubiri dakika za mwisho wafanye nini, comeback ya maana. Nadhani mmeona pale nani Fabrice nini Saidon Tiba amepiga kona nzuri tu, jamaa kapiga kichwa, Fabrice Luamba Ngoma engineer au teacher au technical teacher amepiga moja fantastic wonderful free kick mpaka nyavuni. Nadhani Singida pale wameanza kuwahaha, lakini sio kumlaumu sio kumlaumu nani, sio kumlaumu refa. Nadhani vitu hivyo vishatokea katika mpira, ni kawaida. Sisi wenyewe tulipoteza muda mechi dhidi ya Wydad, kikatukuta kule tukapigwa goli la dakika za mwisho kabisa, dakika 96. Kwa hiyo the same kitu kilichotokea kule Wydad Morocco ni vile vile kwamba kitu kimetufunza, ndio maana leo hatukutaka kupoteza muda, tukaamua kurudisha ile goli moja.
Mechi ya kwanza tuliona Singida mmeweza kuwafunga bao 2-0 na mlicheza mpira mzuri. Hii ya leo dakika za jioni kweli kweli, na goli lenyewe likiwa kama hivyo lina tafrani tafrani, ni kila mtu lina mtafaruku tafaruku. Unafikiri ni wapi mlichokosea leo mpaka kupata matokeo ya shida kama hivi?
Alafu ukiangalia hakuna goli la tafrani wala kuna goli la mtafaruku. Goli ni goli. Thierry Henry alifunga goli na mkono kabisa, iko watu wakaenda nini World Cup. Kwa hiyo ninachosema tu kwamba Singida Fountain Gate tulivyokutana naye katika kwenye group pale group stage, yeye alicheza mpira na alikuwa amesha qualified kwenda kwenye hatua inayofuata. Lakini kwamba ule mpira baada ya kucheza na sisi kile kipindi cha mara ya kwanza akatusoma. Nadhani kocha wao ni mzuri, nimpe hongera pia yule kocha wao ni mzuri sana kutoka South Africa, alijua kumsoma nani Abdullah Benchika, na Benchika naye baada ya kipindi cha pili naye baada ya kuona mbinu zake zimesoma, kwa sababu mara kwanza yule alichokifanya kocha wa Singida Fountain Gate alitumia sana viungo watatu ambao viungo wao aliwapa kazi moja tu, ni kwamba wakishapata mpira ni kugonga, kupiga counter attack. Counter attack maana unapiga ile counter attack nyuma ya mabeki. Nadhani katika kosa ambalo wanalifanya Chefondo Maloni huwa hata kiwa na Inonga Baka, mipira ambayo inawasumbua ni ile mipira inayopigwa counter attack nyuma nini ya mabeki. Nadhani tumeona kuna moja tu dakika za kwanza kwanza ilipigwa counter attack, ni kutoka tu ule umakini wa yule Elvis Rupia, lakini angetufunga goli la mapema. Nadhani goli tulilofungwa ni uzembe wa Kennedy Juma kupiga pasi pasi na kuangalia, ndio maana akasababisha ile ikanaswa na nani na Mauruf Chakei, ndipo kampa nani Elvis Rupia akatuweza kutuadhibu. Nadhani kocha alirudi akawaambia, na alipofanya ile sabu ya Hussein Kazi, kazi kazi, yani ile Hussein kazi kazi kazi, Kizimkazi ndo ile. Sasa ile ameonyesha Kizimkazi, ukisikia Hussein kazi kazi kazi, Kizimkazi ndo ile, kwamba ameonyesha ubora wake wa beki kwamba mimi ni kijana lakini nimeaminiwa. Ameongeza ile spirit ya upambanaji na amewapa nini hope wale wachezaji, na Chefondo Malone alikuwa anapata hope pale alipokuwa na nani na Hussein Kazi, ndio ikaenda ikapelekea mpaka zile papatu papatu tukapata tukarudisha goli letu.
Lakini kipindi cha kwanza mlionekana mpo chini zaidi. Unafikiri kwa nini kipindi cha kwanza mlikuwa down sana mkaruhusu mashambulizi mengi sana kwa kupeleka katika goli lenu?
Unasema?
Unasikia lauzi? Twende.
Kipindi cha kwanza mliruhusu mashambulizi mengi sana. Mnafikiri kwa nini kipindi cha kwanza mliruhusu mashambulizi mengi, lakini baada ya sababu kadhaa tumeona mmeweza kurudi katika mchezo ikiwemo kama dakika 60 hivi za mchezo? Na vipi kuhusu kiwango cha Babukal Sal?
Kama nilivyokuambia, kocha wa Singida Fountain Gate alimsoma sana Abdulhak Benchika. Kwa hiyo alivyomsoma Abdulhak Benchika, kilichotokea ni kwamba Alijua kuiziba ile mianya ya Simba Sports Club kwa sababu kulikuwa na Babacar, kulikuwa na yule Fabrice Luamba Ngoma na kulikuwa na Sadio Kanouté Putin. Wale walikuwa wanacheza juu, lakini Babacar Sarr leo kidogo inaonekana bado hajaingia ile fitness kwa sababu ni mchezaji bado ni mpya na bado hajazoea mazingira. Alikuwa anacheza lakini hakuwa ni mchezaji ambao wa kugongana. Kwa hiyo namba ilionekana kama kupelea fulani, ndipo pale Singida Fountain Gate walitumudu sana pale kipindi cha nini? Kipindi cha kwanza. Kilivyoingia kipindi cha pili, I think umeona alipotolewa Babacar Sarr akaingia Luis Jose Miquissone kwa sababu ni mtu ambaye ana kasi afu anajua kukaa na mpira. Nadhani mmeona Luis Jose Miquissone alionyesha umahiri wake, mashambulizi yakaongezeka, alafu alichokosea sasa yule kocha kumtoa Yusuf Kagoma kwa sababu yule ndio alikuwa ni mgongaji na Marouf Tchakei. Pale ndio alipokosea, sisi tukapata mianya kufanyaje ya kwenda kuwashambulia kwa wingi, wao wakarudisha nyuma, wakadhani kwamba Simba watadelay. Simba ndipo wakafanya nini? Comeback wa kurudisha ile nini? Goli. Lakini tu niwaambie kwamba Simba wamejitahidi, wamedeserve na hii mechi ni ya nusu finali. Nusu finali sio lele mama, nusu finali ni ngumu, na nusu finali mtu mpinzani mara kwanza akishakusoma for first time, second time lazima aje na mbinu mpya. Kwa walivyokuja na mbinu mpya, nadhani mechi leo ilikuwa ngumu sana mpaka dakika za mwisho za jioni kabisa tukapata nini? Tukapata goli, tukarudisha ngoma ikawa nunge nunge. Ali Salim Katoro mtoto wa Kigombe kule Tanga akatuokoa katika mikwaju ya penalty. Nadhani ni kawaida yake, na leo waseme pia ametokea katika nini mstari wa nini.
Na kile kitambaa kile.
Kile kitambaa kikiputa hivi, kile kimepigwa mwaso. Wadigo niende tu kwa watani wangu Wadigo kule wanavyosema, unaiwa ura unaiwa mwaso. Mwaso ni kitu ambacho kimetiwa, kimenyunyiziwa, kimepigwa tap tap. Kama ukiangalia kila kiingia na uputa namna hii. Akiuputa kwamba maana yake ni kwamba hapa hakuna goli mimi nazitoa, na niliwaambia watu kwamba hii Ali Salim Katoro kama kawaida yake ataacha mbili tatu atazichukua kama alivyochukua kwa nani? Kwa Ngogwe kule Tanga. Kwa hiyo ninachosema Ali Salim Katoro man of the match of today.
Lakini baadhi ya usajili ambao tumeona Simba wamesajili, wanasema kuna wengine hawajaridhishwa na usajili wao kwa sababu hamna kitu chochote ambacho wamekifanya mpaka sasa hivi. Kuna vitu ambavyo walisifiwa sana lakini mpaka sasa hawajaviona. Dakika 60 za Babacar Sarr, unamzungumziaje huyu mchezaji?
Hii ni mapinduzi, na kama ni mapinduzi sio.
Ambao tuliokuwepo pale haitupi tabu, wache waamini, lakini sisi DC mwenyewe anajua ukweli uko wapi. Kushukuru kwa Diamond kumpa percent ya mapato yake, mbona vitu vya kawaida? Mbona waandishi wa habari nyinyi mnakuza vitu ambavyo havina hata msingi? Kwa hiyo ulitaka asishukuru au si asishukuru? Kwa sababu mtu akikufanyia kitu cha wema lazima ashukuru, shukrani lazima iwepo. Kushukuru kidogo na kwa bonge la, yani bonge la nini, bonge la issue. Kwa nini mnakuza vitu wakati shukrani inakuwepo tu kawaida mzee?
Changamoto wanakuambia kwamba nyinyi mnajisifu mna hela, lakini hela hizo hatuzioni. Toka mvotuahidi mna ngoma za wasanii wakubwa hatujawaona. Ndo maana wengine wanasema kwa sababu ndo maana mnakosa hela, mnashindwa, mnachukua hadi mademu wa DJ wenu.
Si hatujakosa hela, na si hela tunazo, na hela so kwamba labda hela nywele kila ukiwa nayo kila mtu ataona. Hela inakaa kwenye akaunti, hela inafanya vitu vikubwa, hela inafanya vitu kubwa katika industry. Issue iliyokuwepo kolabo za wasanii wakubwa ni mpango uliokuwepo katika system, itafata moja baada ya moja, mtaona. Kwa hiyo msiwe na papara papara kutokana na nyumba ya DC au Diamond kutajwa katika list ya pato. Mnakuwa kila mtu ana shauku ya kutaka kujua Konde Gang hivi, Konde Gang hivi. Sisi tumetulia, tuna mkakati wetu tunafanya kuendeleza kiwanda chetu. Kwa hiyo back to back ngoma zitakuja Januari. Tulieni, tulieni, msiwe mnapapara. Konde Gang, Konde Gang, Konde Gang pale ndo kiwanda cha mziki. Kwa hiyo tulieni mashabiki, msiwe na papara. Waandishi habari naambia kabisa tulieni. Utakuja tena utaniambia hapa ulisema kolabo na Wizkid limetoka ili hapa umeliona limekwenda. Utakuja kuniambia hapa vitu ambavyo ninavyokuambia, vitu kama hivyo, lakini usizungumzie kutokana na Diamond kupewa shukrani basi ikawa bonge la issue. Mbona vitu vidogo tu hivyo? Wabongo mbona sisi tunakuza mambo, watu wangapi wanashukuru watu lakini haiwi.